Mama, mimi nimeshachoka. Na katika dini yetu ya Kiislamu unajua kabisa kuzini ni dhambi. Nachohitaji mimi ni talaka yangu.
Yaani wewe mtoto, mbona unanichekesha? Talaka hiyo inakujaje? Eh? Mambo ulioniambia sio changamoto. Umenielewa? Kuna machangamoto kibao. Hayo mbona yanawezekana? Sasa ngoja nikwambie. Kwa swala hilo mimi siwezi nikakuamini moja kwa moja wewe mwanangu. Nataka na mumeo aje nimsikie.
Nashukuru kwa kuja. Na nilijua tu utakuja kwa cha upepo, mtoto wa Kipogoro. Mimi ndo daktari wako. Najua matatizo yako, hasa wewe na mke wako.
Ni kweli unachokisema. Kingine nitafanya kama jinsi unavyotaka wewe. Kwa upendo wako tu ni zaidi ya mke wangu. Na kusikiliza daktari wangu.
Aniambie ndio nitapoamini. Au kwa vile wewe mwanangu ndio nikuamini moja kwa moja? Hicho kitu hakiwezekani.
Sawa mama, kama mimi uniamini, unasubiri mpaka yule aje. Msubiri yeye aje. Lakini mimi nikienda huko, nikirudi hapa, ukinipokea sawa na usiponipokea sawa, nitaenda na kupajua mimi.
Sasa mbona unaondoka? Yaani umekuja hapa na mahasira yako kibao, husemi kitu chenye kueleweka. Yaani watoto wengine jamani. Zaeni tu. Mtu anakuja hata kueleweka hatuelewani.
Ni kweli mpenzi wangu. Nakupenda sana. Umesikia? Na nahitaji siku ya leo tuwe wote.
Nakupenda pia. Cha upepo wewe utaniua. Acha mimi niende.
Karibu. Yaani nahakikisha yule bwana mweka hapa. Yaani huyo mke wake atamuona kama giza, maana ule weusi ndo atamuona giza. Mimi ndo cha upepo. Na nichekesha kwa nguvu.
Atuju, kulazimisha penzi sana kazi bure. Ni bora kunikubali mimi ambaye nakupenda.
Hivi una akili timamu kweli? Hivi mimi nani analazimisha penzi? Alafu nikwambie kitu. Wewe unavyoona pale nalazimisha penzi, mwenzako ndo nishakufa na nishaoza na ndo nimempenda sasa. Kwanza kwa mwanaume gani wewe? Hivi unavyojangala mimi naye tunaendana? Mwanaume usiopaka kiu kang'aa, usipiga kwa dobi katakata. Mpaka unanichekesha.
Hivi una akili wewe? Mbona maswali ni ya kawaida sana na yanazungumzika, na unachoniambia wewe hata mjomba wangu kaja naye kaniambia. Unachokuomba ni uvumilivu, na ukisema labda uongee kwa kila mtu sana kumtia aibu mjomba wangu mtaani, kwa sipendi kwa kitu kijirudie.
Sawa, endelea kulilia penzi, ila akikuta maumivu utakuja kunikumbuka.
Hayo maumivu unayosemea wewe, mwenzako nishavukaga huko. Sio level zangu tena. Una lengine au?
Mimi nimemaliza.
Umeniambia mimi kwa sababu ni familia yake. Uko sahihi kwenye hiko. Ila usisubutu kumwambia mtu mwingine. Si unanielewa?
Na ninachofikiria mimi ni kukaa na mjomba wangu ili nijue jinsi gani ya kumsaidia ili tatizo liishe. Sawa mjomba? Yaani kuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Sasa nimekuelewa mjomba, lakini kumbuka mimi ni mwanamke na nina hisia na mume wangu. Kwa kuwa umesema mimi nisubirie, nitasubiria kwa uwezo wangu, ila nikishindwa mimi nitanawa mikono.
Nimekuelewa. Na mimi nasema bado hatujashindwa. Na mimi nitalifanyia kazi. Nakutakia siku njema.
Nakutegemea wewe mjomba. Kwa heri.
Hili lishakuwa tatizo. Na siwezi kukubali mjomba wangu aendelee kudhalilika. Hili jambo lazima nilifanyie kazi.
Mwanangu, umetumia ujasiri sana kuniambia maneno kama hayo. Yaani ningetamani babako angekuwa hai ndio ungekuwa kumwambia, lakini kwa vile Mungu kamchukua sio mbaya. Ila mimi nishakaa na mwanangu, nishazungumza naye. Kwa hiyo kama kutakuwa na mabadiliko, nataka mje wote nione nani mkweli katika nyinyi wawili.
Kwa hiyo mmeniita hapa kwa sababu ya kuniambia habari za Chazi?
Ndiyo, nimekuita kwa sababu wewe ni mwanamume mwenzie, labda unaweza kuongea naye.
Naomba nikwambie kitu kimoja ama nikushauri. Wewe una mume wako, umeolewa. Shukuru tu kwa sababu mume wako hana matatizo yoyote. Achana na habari za watu. Nadhani umenielewa.
Sawa eh? Ila nachoomba uwe mvumilivu mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na ndio maana leo nikafika hapa, kwa sababu wewe ndo mama yetu. Kingine mama, acha mimi nimsikilize mke wangu, kwa sababu kila kitu apangeni Mungu. Kupata watoto anayepanga ni Mungu vile vile. Acha mimi niende. Kama kuna mabadiliko nitakuja kukuambia kama jinsi ulivyosema.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mpangaji, mnaweza mkakaa miaka 10, miaka 20, lakini baadaye mambo yakakaa sawa.
Haya mama, mimi naenda.
Hapana, sio kwamba kufuatilia ya watu. Maana hapa mtaani kote, yani sifa ni yeye tu. Kila unakopita. Kwa hiyo nimejisikia vibaya. Ndio maana nikakuita ukaongee naye angalau.
Haupo sahihi kuniambia mimi hayo maneno, kwa sababu mimi sina matatizo yoyote. Lakini ningekuona upo sahihi, ungemfuata Chazi na kwenda kumwambia hayo maneno yako. Na maanisha ukitaka kuyaona wazi makalio ya kuku, basi subiri kwanza upepo pulize, utayaona wazi wazi.
Cha upepo rafiki yangu, Mimi siwezi kupa ushauri yoyote juu ya ndoa ya watu. Wewe tafuta tu mtu wako naona huyu ananifaa, na sio kuchukua mume wa mtu. Mume anauma. Hata wao pia walikuwa kwenye ndoa wanasema, japokuwa mimi sijaolewa. Kwa hiyo ndugu yangu, tafuta cha kwako. Wanaume wapo wengi sana.
Atuju, unanichekesha kwa nguvu. Kwa hiyo mwenzetu umekuwa bikra na mambo ya dunia huyajui mwenzetu. Geni kwako mimi kutembea na mume wa mtu, swala hilo geni? Au umekuja leo duniani? Halafu sikiza nikwambie, kuja kwangu kwako kukuomba ushauri sio kwamba nimekosa, eh? Sio kwamba nimekosa. Marafiki kibao wamenipa ushauri. Umenielewa sijui wewe? Kwa hiyo chana na mimi.
Nisikilize rafiki yangu nikwambie. Waswahili wanasema dunia duara na kila mla uliwa. Na hayo unayosema yote yanawezekana.
Hiyo misemo ya kizamani, hakuna jipya. Mimi ndio cha upepo, bado akijaja kimbunga. Umeisoma hiyo? Utajua ujui.
Mguu huu nilikuwa nakuja kwako, lakini kwa vile tumekutana hapa wala haina shida. Nimekuja kutaka ushauri ndugu yangu. Mwanangu mimi anaomba talaka, anavyodai kuwa hapati haki ya ndoa. Nimevurugwa hata sielewi.
Unajua wanaume walio wengi wanaoa tu kwa kuficha aibu zao. Inawezekana pembeni ana mwanamke anamaliza haja zake.
Ha? Unachoniambia kinawezekana, lakini siwezi kuamini moja kwa moja. Hivi hapa nataka nimuite mwanangu, mumewe na mimi tukae nijue hapo mbaya nani au muongo nani.
Iko ndo ulichokiacha, na ukifanya hivyo itakuwa jambo la maana sana. Utakuwa umemaliza matatizo yote.
Yaani mpaka nimevurugwa hapa nilipo, wala usinione hivi, nimevurugwa. Mtoto kuomba talaka si balaa hilo? Haya, mimi bwana nilikuwa naelekea kwako, kwa vile nimekukuta hapa, tushayamaliza. Mimi naona nirudi zangu.
Mimi naelekea huko, tuongozane, tutaachana mbele huko.
Ongea sasa. Wewe ulikuja kushtaki kwa mama eh? Ongea kila kitu kinachoendelea katika maisha yetu.
Sasa mke wangu, ni maneno gani ambayo unaongea kwa mama?
Ha? Wewe ulikuja kushtaki mwenyewe hapa kwa mama?
Mama. Kwanza samahani sana mamangu. Mimi ningependa tu mambo yaishe. Nimchukue mke wangu tuondoke.
Nyesi umeniletea kesi. Kesi umeniletea. Sasa nataka uniambie tatizo nini kusudi nilimalize. Leo unakuja hapa unaniambia yaishe, tunaenda kuyamaliza wenyewe. Hivi kweli?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Yaani mama huyu ajichekesha chekesha tu hapa. Anakuonekana yeye ni mwema. Mama, huyu ni mtu mbaya sana.
Mama, samahani sana kwanza. Naomba tu tuondoke na mke wangu. Tutaenda kuyamaliza sisi wenyewe. Samahani sana mamangu.
Haya, nendeni. Lakini watoto mlioniletea mimi siupendi.
Tuondoke.
Wataka kumalizana nani? Suli leo tushtaki hapa. Tutaenda kumalizana vizuri.
Kaka Chazi, tabia aliyoifanya mdogo wako sikuridhika nayo hata kidogo. Nimevumilia kibinadamu, lakini ingekuwa sio hivyo, saizi ningekuwa nimemshtaki na angepata hukumu mbaya sana.
Ni tabia gani hiyo alokufanyia?
Kiukweli naona aibu hata kuielezea, isipokuwa naomba ukazungumze naye. Mimi sipendi namna anavyonifanyia.
Sawa, mimi nimeshakuelewa.
Hivi mwanangu, ndio uniambia hayo ni ya kweli kabisa?
Ni kweli bi mkubwa. Yaani Chazi pale unavyomuona hakuna cha wanaume zaidi ya zile suruali ambazo anavaa na ile shati na ile sura na zile ndevu. Angekuwa hana hivyo, yule ni mwanamke kabisa mama.
Nitaenda nitaongea naye. Akinisikia sawa, asiponisikia utajua wewe mwenyewe la kumfanya. Kwani mimi mwenyewe haniheshimu, hasikii chochote kile. Ila ujumbe wako nitaufikisha.
Nitashukuru sana kakaangu kama utalifanyia kazi hilo, maana siko na amani. Nikipita tu nikikutana naye kama nimekutana na simba, mpaka namuogopa. Nitashukuru sana kama utazungumza naye kiukweli.
Ikiwa 9 haijakamilika, ila ikiwa 10 ndio iko sahihi. Nitaongea naye.
Kulaga kama kulungwa. Sasa
Na siku sije ukashangaa mwanao akadai talaka akaja nyumbani kwako.
Eh? Sasa umenifungua akili. Sasa umenifungua akili. Nilikuwa gizani. Sasa hivi niko kwenye mwanga. Nishaelewa.
Basi sawa bi mkubwa. Zima ngoma. Maana sije kaja akajulikana nani kaja akakwambia wewe. Ila mimi ngoja nijikatae. Maana kwenye familia yetu ya mzee Tandika hakunaga mtu mbea. Sije kaja akauponza.
Maumivu, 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 maumivu.
We mtoto. We mtoto, naona unaniletea mambo ya kiajabu hapa. Mimi siyataki kabisa hayo mambo yako ya maajabu maajabu. Hivi uone aibu unarudi tena hapa? Eh? Huoni aibu? Mimi nishaelewa kila kitu sasa hivi. Mambo yako yako wazi. Hakuna hata kilichojificha. Ukweli wote nimeshaujua sasa hivi. Huna cha kunificha tena. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hapo ulipo, yani sijui nikwambieje. Na sasa hivi mwanangu akirudi, nampokea mikono miwili. Unakuja hapa unadanganya, kumbe kuna vitu vingine kabisa vimejificha hata msemi. Sasa hivi ninachotakiwa, kaombe ushauri kwa wanaume wenzio, sio mimi. Natumaini umenielewa.
Sawa mama, ila
Ila nini? Mtu wenyewe wewe ueleweki. Si mwanamke wala si mwanamume. Mimi nitakuelewa nini? Naomba uondoke. Umenielewa? Nyanyuka uondoke.
Maumivu, maumivu,